Sasa viongozi bwana wa Al Ahli Tripoli kutoka Libya kule wakiongozwa na tajiri Profesa Ismail Ali Shatri na rais wa kikosi hicho Dr. Mohamed Ali Mashai walikuja Dar es Salaam, si ndivyo? Sasa walikutana na viongozi wa Yanga kujadili usajili wa Clement Mzize, lakini taarifa zilizopo Yanga wamewachinjia baharini.
Au sio na Christopher Pathencia Job Mabul. Wanataka muongeze na Mzize.
Wamekataa, wamesema huyu hauzwi. Kwa hiyo Clement Mzize kwenda Al Ahli Tripoli dilili bwana ni gumu na inaonekana haliwezekani. Sasa Almaya alisikika hapa kuhusiana na issue nzima ya Mzize kwamba possibility ya kupoteza namba au la. Anasema kwamba quality alionayo juzi hapa thamani yake imepanda, kapewa mkataba mpya.
Yeah.
Anamuona ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambana kikosi cha kwanza na akaishi kwenye hicho kikosi cha Romain Folz. Wewe mtizamo wako maingizo mapya ya Yanga kwenye safu ya ushambuliaji, muda wote tujadili upana wa kikosi, lakini kwa nafasi ya Clement Mzize anaweza kawa affected.
Hapana, kwa mimi sioni kiasi hata kidogo. Bado ataendelea kuwa chaguo la kwanza kwenye eneo ambalo anacheza. Sasa upande wa kushoto ule ambao anapita. Mtu ambaye ameingia pale mbele anataka sana ni Celestine Ekwa. Mchezaji mzuri sana bila shaka. Ya, ni mchezaji mzuri sana, hilo hata halina uchambuzi. Lakini bado ana muda mwingi sana kuendelea kuadapt mazingira ya Tanzania. Ni mgeni kwenye ligi ya msimu uliopita alikuwa Ivory Coast. Lakini pia ana kila sababu au muda wa kuendelea kuadapt mazingira ya timu mpya, tena timu mpya kubwa kuliko ambao ametoka. Ametoka Fida Club ambao wao mataji inawezekana sio jambo la msingi, lakini una muda wao wanashinda. Lakini kwa Yanga hiyo ni lazima, lazima sana. Bila shaka atakuwa ameshuhudia ule mkutano wa mwaka wa Yanga, makombe yalivyokuwa yanapitishwa pale na lile nyomi la mashabiki wa Yanga jana pale uwanjani. Kwa huyu bado nitampa muda wa kuendelea kuadapt. Ukija kumzungumzia Clement Mzize, hayo yote anafahamu na ameyaishi. Na ukija kwenye quality, Mzize ni mchezaji daraja ya juu sana kuliko Celestine Ekwa. Mzize ni mchezaji ambaye
Yaani wewe unaamini Mzize ni bora kuliko Celestine Ecua?
sana tu sana. Na sio bora tu wa kiwanjani kwa maana anafanya nini kiwanjani, bali hata uzoefu pia.
Experience.
Yani sasa hivi Mzize anazungumza ni msimu wa tatu aenda kucheza, kama sio wa nne aenda kucheza michuano ya CAF.
Na anakuwa kadri siku inavyozidi kwenda mbele.
Anaongezeka pakubwa sana. Msimu uliopita ametikisa kwenye dirisha la usajili. Yaani huyu ingekuwa ni Ulaya ni kama zile ambavyo alikuwa anatikisa Alexander Isak barani Ulaya kwenye dirisha la usajili pamoja na yule Victor Gyökeres. Kwa Afrika watu ambao wamesumbua sana dirisha la usajili ni Relebohile Mofokeng, Orlando Pirates pamoja na Clement Mzize.
Do.
Offers zilikuwa zinapishana hapa, Orlando Pirates zinapigwa chini kwa ajili ya Mofokeng. Hivyo hivyo pia ukija kwa Young Africans, offers za Clement Mzize ni nyingi sasa zimetajwa hapa. Hadi Esperance walikuja hapa. Na kipindi Esperance wanakuja ni muda ambao walikuwa wanaenda kuachana na Rodrigo Rodriguez ambaye ndo mshambuliaji wa katikati ambaye amerejea nyumbani kwao nchini Brazil. Kwa walikuwa wanamtarget Clement Mzize kama anaweza kumtumia kwenye ile eneo la ushambuliaji. Na ukiwazungumzia Esperance de Tunis ni timu ambayo inavuja kwenye CAF Champions League, ambacho ni kazi ya kwanza ni kushinda taji. Sasa kama timu ambayo inaanza kushinda taji inakuja kugonga hoja kwa Clement Mzize, ogopa hiyo kaka.
Kwa hiyo Yanga manake wapo sahihi pia kupiga chini ya madili yote hayo.
Nadhani Ekwa akumwona Clement, akumwona Esperance, akumwona Celestine Ekwa. Alimuona. Kwa nini anakuja kwa Mzize? Ndio huo tofauti ambao yuko nao. Kwa Mzize ni exceptional. Na sioni kama nafasi yake inaweza katikisika kwenye quest ya kwanza cha Yanga.
Kwa hiyo huyu bwana tunamuona kabisa Romain Folz akimtumia mara kwa mara. Lakini faida kwa Romain Folz ni upana wa kikosi.
Clement Mzize atacheza sana. Upana kikosi. Naamini hata akitaka kumpumzisha Clement, michezo ni mingi sana.
Maana hapa hujataja kina Edmundia, kina Chikola, kina nani.
Sasa kina Edmund na Chikole, hebu weke pembeni kwanza.
Au wanakuwa Unahitaji kukua.
Hebu weke pembeni kwanza. Hebu yani huyo ushindani wa namba. Yanga msimu uliopita, ngoja nikupe mechi ambazo amecheza. Ligi kuu mechi 30. Kwenye CAF Champions League amecheza mechi 10. Na hiyo 10 kwa sababu aliishia tu makundi. Maana angeendelea robo finali zingeongezeka mechi mbili nyingine kwa 12. Ukijumlisha hapo zingekuwa mechi 42. Angeendelea mbele zaidi zingefika kwa mechi 50. Bado hapo kombe la FA ambalo alifika mpaka finali. Michezo yote hii hapa lazima utakuwa na mzunguko wa kikosi. Kuna mechi unacheza na kina Mbuni labda, unacheza na Malimao. Hizo ni mechi za kina Edmund, za kina Chikola. Lakini mechi serious kabisa ya kiushindani, siamini kama leo hii Yanga anaenda mechi ya hatua makundi anaisaka nafasi ya kwenda group stage kama msimu uliopita alivyokuwa anacheza na Mseraji, yani umweke benchi Clement Mzize acheze Edmund John.
Ni uongo.
Sio base, ubora wao ni mzuri sana, lakini bado wana kitu cha kuendelea kuprove.
Sio kwa level hiyo. Okay, anyway, sasa bwana Mtibwa, tunafahamu kwamba ishu nzima ya usajili kwa upande wao ilikuwa ikiendelea. Na baadhi ya wachezaji wengine of course maybe hawakutangazwa moja kwa moja. Sasa kuna nyota ambao wameenda kwa mkopo pale. Inawezekana kwamba mahitaji ya ligi ndo ambao wamewafanya wafikie level hii. Kuna nyota pia ametoka Singida, eh?
Wapo.
Wale wa kigeni wale tunazungumzia.
Yeah, Sijui Poko pamoja na Ibrahim Imoro.
Imoro pamoja na Pok wameenda kule.
Maisha yanaenda kasi sana.
Lakini pia updates nyingine ni kwenda kwa nani Andrew nani Simchimba.
Andrew Simchimba ambaye amemtambulisha hivi karibuni.
Na usiku wa leo saa 2 waidai kwamba watamtangaza nyota mwingine, lakini kwa si ambao tunamfahamu huyu jamani, rafiki yake Fiston Mayele huyu. Wakati ule Yanga anacheza na Mtibwa, jamaa mmoja aligaragara sana kwenye safu ya ulinzi.
Nani huyo?
Goli moja kabisa ilichukua goli bora lile.
Ile ilikuwa goli bora la msimu lile Mayele
Ah, okay.
Yule jamaa anaitwa Vedastus Mwihambi.
Aitoka nao.
Nimeona tu someka kigiza fulani hapa kwenye hii picha. Ila nywele kisogo kile nimetambua kabisa.
Nao ushatambulishwa.
Washamtangaza. Ila huyu ni Mwihambi, Vedastus.
Justus. Kwa anaenda kuongeza beki.
Vedastus Mwihambi. Huyu jamaa aligaragara sana mechi ya Yanga hii.
Yaani huyu anazungumzia ndugu yake na familia ya Mayele anaitwa Kasim Shaibu.
Sikusikii sasa.
Yaani huyo ambao unasema kwamba ni familia ya, yaani somebody Mayele ni Kasim.
Kasim nani?
Huyu hapa Kasim Shaibu.
Shaibu ndo amefanyaje?
Yes. Ndio amemsajili, ni moja ya sajili yao mpya ya Mtibwa Sugar.
Sasa kuna usajili mwingine unaenda kutangazwa au ndo unauzungumzia?
Okay. Hapana.
Saa 2 sasa unaenda kumtangaza Vedastus Mwihambi. Huyu ni beki wa kati. Na so far ametokea Prisons. Prisons ambayo alikuwa anapambana kutokushuka daraja.
Yeah, sure.
Vipi mahitaji ya ligi?
Amecheza na Wema pale.
Anacheza Wema Sadoki. Prison wakati msimu uliopita.
Waka Prison.
Of course Wema Sadoki namkumbuka yule.
Ama Josia ana hali gani huko? Ana hali gani huko?
Josia.
Wala vile wachezaji muhimu wanaondoka.
Watu wameweza kumpunyua toka dirisha dogo.
Kina Benongasa huko.
Okay.
Anaendeleaje huko?
Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Mtibwa kuanza kuanika silaha zao licha kwamba dirisha limefungwa ama kwa haya majina ambayo tumeyasikia mpaka sasa ameingia pale.
Yes.
Tunaiona Mtibwa ambayo itakuja kulingana na mahitaji ya ligi. Bana, ligi sasa hizi inahitaji uwe na wachezaji wenye quality kubwa. Ukija kichwa kichwa unarudi kichwa kichwa.
Unarudi kama Ken Gold tu. Au EF kipindi kile. Au Mbeya Kwanza.
Maana wale bwana waliamua wapige hizi Simba Day na Yanga Day, wao waliamua kupiga dirisha dogo.
Au Njombe Nji.
Maana walijua kabisa hatobaki
Wale walifanya sherehe ya kuaga ligi.
ya kuaga ligi. Na walitumia nguvu kubwa sana. Dirisha dogo walichukua wachezaji wengi wenye quality nini, lakini kaburi walikuwa wameshachimba ni refu sana.
Ulikuwa shajifukia huko.
Washajifukia kule chini. Vipi Mtibwa wao mtizamo wako? Kwa wachezaji walienda kwa mikopo na wengine ambao wamewanunua.
Hiyo ukiangalia hao wachezaji sio wachezaji wabaya. Lakini sasa inategemea na wata adapt vipi mazingira na kwa namna gani ambavyo viwango halisi vya wao tunavifahamu watakuwa navyo. Msimu uliopita moja ya timu ambao mpaka mechi za mwishoni walikuwa hawana uhakika kama wanabaki, watashuka au watacheza playoff ilikuwa ni Pamba. Lakini nikikutajia majina ya wachezaji wa Pamba, ile timu ukiipanga huwezi kuamini kama ipo chini kule. Pamba eneo la ushambuliaji tu Abdullahi Kamara yuko pale. Kina Messi Tegisi Mumanyi wako pale. Wale walikuwa na Habibu Haji Kiyombo pale. Walikuwa na Amadi Maji Mengi pale. Iya Deus Kaseka kaja akaongezeka. Hiyo ilikuwa ni eneo la ushambuliaji tu. Kwa hiyo walikuwa na wachezaji wengi sana wa maana Pamba Jiji. Lakini timu ilikuwa inayumba yumba sana.
Okay.
Ikagusia issue ya coaching na vitu vingine kama hivyo. Kwa hata kwa Mtibwa pia itategemeana sana. Kocha ambaye atakuwa na wao wachezaji, namna gani ambavyo kundi la wao wachezaji atalifanya iwe timu ya kushindana. Lakini pia vipi wataadapt mazingira. Cheza Mtibwa Ibrahim Imoro, miaka ya nyuma kidogo amecheza timu za hadhi fulani. Yaani hadhi fulani ni ya juu, sio maisha ya chini sana kwamba utasafiria Costa bafanya nini. Alicheza Al Hilal huyo. Kipindi hapo Al Hilal, Simba na Yanga sio kumhitaji, lakini hakufanikiwa. Msimu uliopita akacheza Singida. Maisha fulani hivi ya kawaida. Anavyoenda Mtibwa, maisha ya Mtibwa na Singida na Al Hilal ni tofauti kabisa. Kuna siku nilikuwa namsikia Amri Kiemba, Regent, cheza Simba, akacheza Yanga, akacheza Azam na timu nyingine. Akasema moja ya kitu ambacho hawa wachezaji ambao wanatoka Singida, wanatoka Simba, Yanga au Azam, afu waenda timu nyingine wanafeli. Sababu kubwa mojawapo ni saikolojia. Kwamba umetoka sehemu ambayo kwenda Mbeya ulikuwa unasafiriwa mwewe. Lakini umeenda kwenye timu ambayo Safari ya Morogoro to Mbeya masaa zaidi ya 12 umekaa kwenye uso wa kimo, umekunja mgongo namna hii. Kwa ile pia ikisogea huwa inawaathiri. Mtu anaona kama vile kama amefeli hivyo.
Okay.
Ndio maana wachache ambao wanaweza kumaintain huwa wanafanikiwa, lakini wengine huwa wanafeli. Kwa sijajua sasa kwa Ibrahim Imoro ni namna gani ambavyo amejiandaa kuishi kwenye mazingira ya timu ya Mtibwa. Sijui Poku ambaye muda kama huu msimu uliopita alikuwa ni lulu sokoni, watu wanagombaniana. Amejiandaje kuishi mazingira hapa ya Mtibwa ambayo hayafanani na Singida, hayafanani na Al Hilal ambayo alicheza kabla hajajiunga na Singida. Kwa hiyo haya mambo pia huwa yanachangia performance za wachezaji wakubwa kuweza kufanikiwa au kutokufanikiwa.
Sasa bwana, Singida leo ametinga hatua ya fainali michuano ya CECAFA Kagame Cup. Magoli ambayo yamefungwa na Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na Andy Kofi bwana.
And the coffee si bonge moja la baka punguza punguza tu kama mshambili kumbe ni beki wa kulia bwana.
Vipi bwana Singida unavyowaona? Unaona kama amepata game ambayo tuseme kwenye hii michuano wamegeni kitu kikubwa sana. Wameanzia Karatu Arusha, Wamekuja huku.
Of course. Imewasaidia kwa sababu mpaka test fulani ambazo zinafanana na mashindano ambayo wanaenda kuyacheza.
Imewasaidia.
Kuna mechi ya na Police Kenya. Walishinda ile mechi, lakini moja ya mechi tough sana. Walishinda goli moja. Goli lilifungwa na Elvis Rupia. Kwa hiyo ilikuwa 2-1 of course Rupia na nyingine ilifungwa na Andy Kofi 3.
Ndio.
Ilikuwa mechi nzuri sana ambayo ni kipimo tosha cha mashindano ya CAF kwamba kwa wanaenda kucheza kombe la shirikisho, kwa sababu Police Kenya na mabingwa wa Kenya. Lakini pia leo hii wamecheza na KMC. KMC ni kipimo cha ligi. Sababu nakumbuka mara mwisho nakutana na bwana alipasuka pale Singida bao 2-0.
Ya sahi. Goli za Oscar Paul.
Yes. Mechi inayokuja finali wanaenda kucheza na Al Hilal Omdurman, mechi ya finali. Hiki ni kipimo kingine cha level ya Champions League kabisa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo naamini mpaka yanamalizika
Omdurman ambaye alikuwa chini ya nani?
ya Foray Bank.
Ya Furahi Bonge.
Yes, wamemtoa APR ile kwenye hatua ya nusu finali.
Leo 120 zile zimeenda.
Ya extra time maka dakika 60 kwa 1-1. Ndio akaja kushinda bao 3-1.